Nilipoanza kusema hatukumuomba, lakini naona viongozi wa dini, siwezi kuondoka bila kumuomba Mungu atusaidie kwenye zoezi hili tuende salama. Kwa niwaombe madhehebu ya dini mlioko hapo, msogee hapa nami tuje tumuombe Mungu ili zoezi hili liende salama. Lakini moja nataka kuwaambia, uchaguzi wetu huu tutaufanya tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, na itakuwa siku ya Jumatano. Karibuni, karibuni viongozi, karibuni, karibuni. Itakuwa siku ya Jumatano, na tumechagua Jumatano kwa sababu Waislamu wanakwenda msikitini Ijumaa, si ndio? Wasabato Jumamosi, Wakristo wengine waliobaki Jumapili, sawa eh? Kwa hiyo Jumatano ni yetu sote. Kwa hiyo Jumatano ndio utakuwa uchaguzi wetu, na itakuwa ni siku ambayo watu hawaendi kazini. Itakuwa ni sio siku ya kazi. Tutaitangaza sio siku ya kazi, ili watu wote tupate nafasi twende tukapiga kura. Sawa ndugu zangu? Haya, sasa viongozi wetu wa dini wamefika kwa mpangilio wao, watajua nani anaanza. Nadhani tungepata tu wawakilishi wa madhehebu halafu tukaendelea. Karibu baba.
Basi na tumshukuru Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi na Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu kwa upendo wako mkubwa wa kulipenda taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa namna ya pekee sana ulivyotujalia amani katika nchi yetu hii nzuri chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na timu nzima iliyopangwa kwenye taifa letu. Tumekuja mahali hapa Mungu wetu kwa lengo moja, rais wetu na kiongozi na raia namba moja wa Tanzania kuja kuzindua daftari hili la wapiga kura. Nchi yetu ina amani chini ya uongozi wa mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru kwa ajili ya wote wananchi wa Tanzania ambao leo zoezi linaendelea nchi nzima. Tunakuomba amani yako endelea kuiweka katika nchi yetu. Tunamwombea rais wetu, mama yetu Daktari Suluhu Samia Hassan, ambaye Mungu umempa nafasi ya pekee sana katika nchi hii. Mlinde kiafya, mlinde na timu yake yote wanaposafiri katika taifa la Tanzania. Jalie yeye rais wetu, hata familia yake endelee kutunzwa na wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya wananchi wote wakazi wa Chamwino. Tunaomba uyabariki yote ambayo tunatarajia, na hata rais wetu anapoondoka kuelekea huko Mwanza kwa shughuli zingine zote, Mungu mlinde, umtunze, umjalie hata mwisho wa maisha yake, ulinzi wako uendelee kwa pamoja naye. Tunayaomba hayo na mengine mengi ambayo Mungu hatujayaomba, lakini unajua umeyakusudia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba ukayalete kwa upendo wako. Tunayaomba hayo yote tukiamini Mungu umesikia, na mkutano mzima wote tuseme amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tunapoanza kuandikisha daftari letu la uchaguzi wa serikali za mitaa. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya amani, umoja, mshikamano. Tunaendelea kuombea viongozi wetu, tukianza na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumwombea amani, pia maono ya kuendelea kuliongoza taifa hili vema. Tunaombea uchaguzi huu uweze kuwa mafanikio, tupate viongozi wanaoweza kuongoza watu, wanaweza kutuvusha katika Mungu na kutuweka katika mwanga. Tuendelee kukutii wewe uliye Mungu wa kweli na Baba yetu wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Salam, ewe Mola wetu wa haki, wewe ni amani, wa minka salam, na ni kwako wewe amani. Ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye ufalme na utukufu, kwa kuomba ya Rabbal Alamin, kwa nguvu zako na utukufu wako uilinde nchi yetu kwa ulinzi utokao kwako. Ewe Mola wetu wa haki, kwa kuomba ya Rabbi umlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wasaidizi wake, umhifadhi kwa kile kilichohifadhi ya Qur'an, kila ajaye kwa shari, waijua yake siri, ivunja yake dhamiri, ashinde kusimama. Kwa kuomba haya kwa baraka za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin.
Tafadhali niwaombe wananchi wote wa Chamwino tukajiandikishe kwenye vituo. Vituo viko hapa hapa, vituo vyote viko hapa hapa. Tafadhali sana niombe tusogee pale twende tukajiandikishe. Wananchi wa Chamwino, tafadhali sana, vituo vitakuwa wazi mpaka saa 12 jioni. Vituo viko wazi mpaka saa 12 jioni. Tafadhali niombe tusogee twende tukajiandikishe. Tusogee twende tukajiandikishe. Wananchi wa Chamwino, tafadhali twende tukajiandikishe. Niwaombe wananchi wa Chamwino tafadhali tusogee kwenye vitongoji vyetu ambavyo vinapatikana hapa, vituo vinapatikana hapa. Sogea twende tukajiandikishe. Twende tukajiandikishe.
Hii stand. Hii stand ya kwenye gari yangu. Hii stand, hii mic anakuwa nayo.
Nisubiri basi hapo. Shukrani boss.